Wa ndani, umisheni wa nje, changamkia. Kundi la pili, kaa rafiki yako. Kundi la pili nimesema ni kila idara. Na uzito tunachukuliwaga takwimu. Mzee nikumbushe, temu hii tumekuwa wangapi? Wa pili kwenye taifa. Tunaona Arusha kule wametupiga bao. Lakini miaka yote tulikuwa tunafanya nini? Kinara. Tunataka kurudi kwenye nafasi yetu. Kundi la tatu tunapaswa kufanya umisheni. Andika. Inaitwa kanisa la mahali pamoja. Mimi namshukuru Mungu na washirika wangu wachache wako hapa. Hakuna mwezi nitapitisha bila kusanya sadaka umisheni. Toka kanisa la Galilaya linaanza, sinaga pengo la umisheni. Bwana Yesu apewe sifa. Sina pengo, si kwa sababu ni mwangalizi, hata kabla sio mwangalizi, hata kabla sio kiongozi, lakini naheshimu kitu kinaitwa kiatu cha umisheni. Haleluya. Kila kanisa lina wajibu wa kufanya umisheni. Andika njia za kufanya umisheni. Naenda haraka haraka, niko hapa. Njia ya kwanza ya kufanya umisheni inaitwa njia ya maombi. Mungu anasema kwenye kile kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 9 mstari 35 hadi 38, Yesu alipoona makutano wakiwa wametawanyika, wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji, aliwaonea huruma, akamwambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mashamba yake. Kama kuna nyenzo kubwa, nipungie mkono, ambao wewe unaweza kufanya ni kuomba kwa ajili ya umisheni. Unaombea nini? Walioitwa waimarishwe na Bwana hao saba. Walioitwa waimarishwe na Bwana. Unaomba nini? Mungu aite watu wengi zaidi. Bwana asifiwe. Mungu akawaite watu wengi zaidi, miongoni mwao sema, Baba, ikikupendeza iwe mimi, nipeleke Somalia, nipeleke Kongo, nipeleke Sudani, kule Kivu, kule si Kongo, kule naendaga kule. Bwana apewe sifa. Maombi yanafungua anga, maombi yanavunja kila kuta za upinzani. Mwambie mwenzako kuanzia leo jifunze kuombea umisheni ukiwa peke yako. Mwambie upulike. Umesikia? Njia ya pili ya kufanya umisheni ni kuitika wito. Sema ni kuitika wito. Sema ni kuitika wito. Kule kwetu kwa tunaimbaga ni mtume nani? Unitume mimi, nitume Bwana, nitakwenda kutangaza neno kwa wewe, mataifa wasikie wakufuate wewe, unitume mimi. Kule Roma katoroka kule. Wangapi mlikuwa katoroka? Mmezaliwa hizo nyimbo zilikuwa zipo. Wewe kule kwenu Moshi Kishimundu zilikuwa zinaimbwa hizo nyimbo. Itika wito. Kwenye uchungaji hamtaki, kwenye uinjilisti mmegoma, na kwenye umisheni mnagoma. Itikeni wito. Vijana wa section ya Mbezi, itikeni wito. Haleluya. Wangapi wanahitaji kazi? Nyosha mkono nikuombee sasa upate kazi. Unataka ajira, nyosha mkono. Yaani mmoja tu, hamtaki ajira.
Staff ovyo ovyo. Kuna kazi usiofukuzwa, hapo jifukuze mwenyewe. Inaitwa kufikia wasiofikiwa. Pokea ajira katika jina la Yesu aliye hai. Pokea kazi katika jina la Yesu. Huko hawana kazi, lakini kwa Mungu kuna kazi. Kuna kazi ipo kwenye umisheni. Anaita leo, Swai njoo, Kangalawe njoo, Eliza njoo. Msio naona kuitaita misukule wale nyie. Moja mbili tatu, tuite misukule. Wewe njoo. Hata hajawahi kuja misukule mpaka leo. Mwambie ni aibu kuitwa na Mungu kanyamaza kimya. Neema, uongo kweli? Nikuite mchungaji wako, mwangazi wako, dada Neema njoo hapo, ukanikaushia ni raha. Unatafuta, unajipenda ujipendi na TG. Daktari nikuite, Daktari Eliza njoo, ukaukausha. Inalipa eh? Mwambie mwenzako, mbona mkaushia Yesu wewe? Aliacha enzi wewe Carolina, mbona mkaushia Yesu? Huyu Carolina yuko hapa, nipunge mkono. Yesu mbona nakuita? Mavuno ni mengi, watenda kazi. Aha, bado dakika 10, sio na wasiwasi. Kundi lingine, namna jinsi kwenda kufanya umisheni. Sema kufanya umisheni. Sema kufanya umisheni ni kuwapeleka wengine. Kanisa linawapeleka wengine. Sema kanisa linapeleka walioitwa. Of course hatuwezi kwenda wote wote kama missionary, lakini tunahitaji watu waende, tuwapeleke. Na mimi leo nataka niombe watu wenye wito wa kuingia kwenye umisheni, hata kama sio leo, lakini kuombee hiyo mbegu ikae kwako katika jina la Yesu. Hiyo mbegu ikae kwako katika jina la Yesu. Tanzania hii bado ni kubwa sana sana. Na kijana mmoja nilimpenda sana, washirika wangu wa Galilaya wanafahamu, anaitwa James. James bwana amemaliza digrii yake ya sheria pale UDOM. Hata hajala mshahara hata wa siku hii moja. Akasema, baba, nasikia wito nikamtumikie Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sio jambo jepesi. Nikamwambia sema, nikamwambia nataka nikamtumikie Mungu. Mimi nikajitia kiherehere, nikaanza kumkimbiza huko huko na huko huko Kifuru, twende tukafanye survey. Tukatembea, akamwambia maono ya kuwa huko Dar es Salaam sina. Unaenda so nishaendaga kipindi fulani Tunduru, akasema nasikia niende Tunduru. Niende wapi? Kijana ametoka chuo aende Tunduru. Tunduru kwa Pastor Kanduru wa Tunduru. Na ndio miongoni mwa kijana pia ambaye amefanya kazi kusini kuliko maelezo, Pastor Kanduru. Nikamwambia twende tukafanye survey. Alipofika Tunduru James akamwambia, baba mchungaji Kangalawe, tunaachana hapa, mimi nabaki huku Tunduru. Unafikiri kwa kazi rahisi? Na aliondoka na kabinti kake kadogo dogo, mke wake mdogo mdogo anaitwa Jacqueline. Naye amesoma naye hivyo, twende Tunduru. Na ukienda pale jamaa yule amenenepeana, jamaa yule ana nyumba sasa anajenga nyumba kubwa, jamaa yule amenunua kiwanja cha milioni 28, nyumba ya milioni 28. Jamaa maisha yamemnyokea kwenye nini? Kumuitika Mungu katika wito wake. Inawezekana wewe unajichelewesha, lakini Mungu amekuita katika jina la Yesu. Wengine mtaolewa, wewe usininukuu vibaya, mpaka muitike wito. Wengine, kwani nimekuambia wote? Kwani nimekuambia wote? Nilikuwa namaanisha hivi, nikufafanulie. Mume wako yuko hapa, yuko kwenye umisheni. Mume wako yuko hapa. Siku naitika paa, una mume tayari mtumishi. Binti, kubali kutumikia shauri la Bwana. Na njia nyingine tunaenda kwa ajili ya kutoa hela. Sema hela. Tuna kazi kweli kubwa sana pale Mafia. Bwana Yesu apewe sifa.
Kuna kazi imefanyika pale Kilolo kwa Wahehe, ni umisheni umefanya. Kuna kazi imefanyika kule Tanga, ni kijiji gani kile mkuu? Korogwe pale, Wandendeule. Wasikia Wandendeule wewe? Kanisa limefunguliwa pale wakiwa kina Mzilinde, kina nani ile Chanika, kina Jelasi hapo. Yaani ukikaa hapa wewe washirika wasio kwa hapa, punge mkono haraka kama ni mnalala nimwambie baba yenu nipige simu sasa hivi. Washirika wasio pungeni mkono hapa. Mko wengi hivi hao tayari wameshaongoza wewe mama. Kumbe tayari unachukua hawa watu leo. Ole wenu Galilaya kesho mniangushe. Ole wenu, ole wenu. Na ole wenu Karmeli, ole wenu Galilaya. Tuangushwe na Philadelphia. Philadelphia kwa Philadelphia kwa Hey! Wajukuu wa Kangalawe. Simameni waone. Angalau. Hey! Puli. Kalime tuwapige makofi Kalime. Maana yangu usikae kwenye kuta za Philadelphia, usikae kwenye kuta za Galilaya, usikae tu kwenye kuta za Karmeli hapa na kule Philadelphia. Anza kuona kuna mahali watu wanakuita. Kipengele cha mwisho, baraka zitokanazo na umisheni. Wapendwa, mimi nimemwona Bwana. Sijafanya umisheni sana, lakini angalau nimejaribu sasa kufungua tu kanisa hapa na pale na pale. Jambo la kwanza, unapokuwa unafanya kazi ya umisheni, baraka ya kwanza Mungu anakufanya kuwa Mkristo imara, mwenye kustawi. Bwana kwesi. Sio gari kwanza, unastawi kwenye utumishi wako. Yoyote anayefanya umisheni amestawi. Nenda kaone kanisa la All Souls kule Arusha, wamestawi kweli kweli. Mwangalie mzee mmoja ambaye amekuwa kiongozi wa vijana miaka mingi, miongoni mwa wachungaji waliozaa wachungaji wa kufa na kupona wengi zaidi, anaitwa mzee Mkama, wapi Mkama pale, Titus Mkama. Yule baba alishapata ajali ya ajabu ajabu ya kufa kuteketea, lakini yuko mzima mpaka leo. Kuna baraka za kulindwa na Mungu kwa ajili ya umisheni. Sema amen. Unalindwa wewe na uzao wako, unalindwa wewe na kazi yako. Baraka ya pili kama sio ya tatu, nimeandika ya kufanya umisheni, hautapungukiwa chochote unachokihitaji kilicho chema katika jina la Yesu. Na Mungu akupatie neema katika jina la Yesu. Mungu akupatie neema katika jina la Yesu. Wewe unayesinzia, mashauri yako. Mimi nimeshamaliza. Kikupa wewe usimame kuhubiri hapo, unafika kazi ndogo hii, masaa yote haya. Sio ndogo hii. Na uzuri anakuja mzee wa uamsho hapa. Mimi naondoka zangu. Ili panoge tushikane mikono. Ili tusimwache mtu, tushikane mikono. Mwambie Mungu, katika kidogo nitakitoa kwa ajili ya umisheni. Tushikane mikono kama alivyoshikana mstari wa kwanza. Mwambie Mungu, katika muda nitakao kuishi duniani, nipe kuombea umisheni, nipe kuisikia sauti yako kwa ajili ya umisheni. Niko tayari kwenda Mtama, niko tayari kwenda Lindi, niko tayari kwenda huku na kule, niko tayari Bwana. Mwambie Bwana, umeniita, niko tayari kuitika. Kila mmoja afungue kinywa chake, kila mmoja afungue kinywa chake, kila mmoja afungue kinywa chake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Umisheni, ninaisikia sauti yako inaita leo, naisikia sauti yako inaniita leo. Bwana sikupe kutulia, Bwana sikupe kunyamaza. Ikiwa sauti ya Bwana inaita kwa ajili ya umisheni, inaita kwa ajili ya umisheni, inaita kwa ajili ya umisheni, inaita kwa ajili ya umisheni. Usinyamaze kimya, usitulie mpendwa, usitulie mtakatifu wa Bwana. Mungu anakuita leo kwa ajili ya Wandendewa, kwa ajili ya watu aina mbalimbali, kwa ajili ya Wasomali, anakuita kwa ajili ya Wangoni, anakuita kwa ajili ya Wapare, anakuita kwa ajili ya kanisa lako, anakuita kwa ajili ya misheni. Paza sauti yako uombe, paza sauti yako uombe, paza sauti yako uombe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu ili useme niko tayari. Inua mikono yako juu ili useme niko tayari. Inua mikono yako juu useme Bwana nisaidie, useme Bwana niko tayari, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana. Nami naomba Bwana, watume watumishi wako, watume watoto wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kushukuru watoto wa kike na wa kiume wa Mungu waseme amen. Sema amen. Simama hivyo hivyo. Achieni mitulinga, rudini huko. Makamu simama, kila mtu. Nataka mjibu swali, usiondoke. Mkurugenzi simama. Nataka niulize swali na mnijibu. Kati niwaambie usikae. Mko tayari kujibu swali? Hili swali la jinsia tofauti tofauti. Kwa hiyo mnijibu. Makamu, kati ya vijana wa kiume na mabinti wa kike waliookoka, nani wana hela zaidi?
Vijana wa kiume.
Dokta, kati ya vijana wa kiume waliookoka na mabinti, nani wana hela zaidi?
Vijana wa kike.
Chukua pochi. Chukua pochi, chukua hela. Wewe chukua hela, mimi nakuanzishia, leta hela. Sasa vijana wa kiume wote tunakuja kuleta hela. Tunaanza vijana wa kiume. Tunataka tuharakishe nuru. Sogea, leta hela. Wewe utembee kwa mguu, lakini leta hela. Vijana wa kiume, shika mzigo. Ya kwangu hapa. Ah, wewe kwako shikilia, wadada wakiwa wanakuja kwako. Mabinti njooni hapa. Wa kiume hapa. Kwa hiyo ni mwangushi huyu hapa. Na tunahesabu. Tunazihesabu. Tunazihesabu hapa. Haya. Tunazihesabu. Harakisha nuru. Vijana wa kike hapa, vijana wa kiume hapa. Mimi naangalia mbali. Mimi naangalia mbali, niko kwenye somo langu. Fanyeni haraka, fanyeni haraka. Kama mtamwangusha mkurugenzi. Kama mtamwangusha leo makamu, mimi na nyinyi. Ala, hakikisha unakuja hapa mwanaume, yes. Leta hata kama ni 1000, leta. Wewe washari wewe. Afu wewe si mhubiri wa injili wewe. Unaona umejificha wapi? Yaani mkimwangusha, katibu wa Philadelphia huko. Mkiniangusha vijana wa kiume, mmeniangusha mchunga mwangalizi wewe. Harakisha nuru hiyo, harakisha nuru. Wewe chonjo, harakisha nuru. So mimi nafikiri unaacha hapa. Ni vijana wa kiume msiniangushe wao. Unaona? Hiyo harakisha nuru. Mbona mnatoka nje vijana wengine? Mniokoe, mniokoe. Yes, yes, yes. Ah, babu, ungene na miwani hiyo, ungeuza hiyo miwani. Yeah, yeah. Vijana wa kiume niongezeni maombi ya wako. Unaona walivyosabilia. Na mna glory wa kwako. Na ile safari utaenda kwa jina la Yesu mwanangu. Utaenda, utaenda, utaenda. Safi. Harakisha nuru, njoo, njoo. Harakisha nuru, tusianguke wanaume. Hii ni aibu. Watu tulikuja naona harakisha nuru. Tunaruhusu waanze kuhesabu hapo.
Umekuja. Umekuja. Harakisha nuru. Harakisha nuru. Haya, tuanze kuhesabu. Watu tutaona leo. Wanakuja mabibi. Hawataki uanguke mkurugenzi. Hawataki uanguke. Na makamu naye asema wewe unipiti. Kaeni, kaeni tusubiri, kaeni tusubiri. Msema kweli ni yupi? Harakisha nuru, harakisha nuru, harakisha nuru. Section ya Mbezi, harakisheni nuru. Uwe mkweli, hesabu chap chap. Mwenzako yupo anamaliza kwa daktari yule. Esther. Watu wanasirika, leteni bwana, leteni wanaume. Harakisha nuru hiyo. Jamani, kipindi cha mtu wa pili, harakisheni nuru, harakisheni nuru. Mkurugenzi amemzidia. Leteni bwana. Dokta, kwani wajificha wapi hao? Umetia njoo ndio. Bwana. Kweli. Haya, dokta tufanye haraka haraka. Usianguke, usibebe. Iya, watakaoshindwa mnaanza kutoa shikamo. Watakuja kukuokoa dokta. Fanyeni haraka, harakisha nuru. Mwenzako ashapata. Na tunaanza na wanawake kutoa hesabu, si ndio? Ya, tuanze na nani? Wanawake. Harakisha nuru, wanawake ndio tunaanza. Tunampa mkurugenzi heshima yake. Ataanza makamu wapi na wapi wewe? Wewe vipi wewe? Mama nitetee. Leo ni wanawake na wengi wenu mmeniangusha. Carolina utarudi hapa. Utarudi hapa. Nikupe na kirongaronga. Mjitahidi hapa, wasikuja wanaume tumeanguka hapa.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Harakisha nuru bwana, mimi niondoke zangu hapa. Leo mtajua nani anashika hela. Haya, daktari nakupa kipaza sauti. Nani ni nani?
Wanaume.
Ah, mimi nageukia mbali. Sema.
52,500.
Hawa wametuangusha. Hawa wameshinda manake. Hawa. Hebu sikie kwa makamu. Wanaume. Hey, wanaume. Tuko Dodoma.
Haleluya. Ongeza makofi kwa wanawake. Ikiwa ndivyo sivyo mtaturudishia. Wanaume 86,500.
Wanaume! Wanaume! Kwenye vichwa nyinyi. Mkurugenzi, njoo endelea, mimi nimemaliza.
Yeye wasiyemwamini, tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Tena wahubirije pasipo kupelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema.
Rudia tena, kama ilivyoandikwa.
Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naomba nikusimamishe Gerasi Pastor, nahubiri pamoja. Wageukia uraia wa Bwana hao. Huyu mtumishi si tu kwamba leo ni mwalimu aliyechaguliwa kwa habari ya kufundisha kijana na uamsho, ambao nami nitafundisha kesho na kesho kutwa ama baadaye asubuhi na kesho kutwa, somo hilo la kijana na uamsho. Lakini yeye pia kwa nafasi yake jimbo ni makamu mkurugenzi Wa idara ya umisheni.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Piga makofi mengi kwa ajili yake. Ni makamu wa muda mrefu, mimi nikiwa mkatibu wa uinjilisti jimbo, yeye amekuwepo kiongozi wa umisheni muda mrefu tukiwa chini ya baba yetu Askofu Masaku. Kwa hiyo swala la umisheni kwake liko moyoni, lakini pia amekuwa anaenda mataifa mengine huku na kule kwa ajili ya umisheni. Sasa mimi nagusia tu kwa ufupi kwa eneo la umisheni, lakini ukweli tunahitaji vijana kuitika kwenye umisheni. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, naomba ukae baba. Kitabu kile cha Isaya pia anasema kwenye sura ya 6 mstari wake wa 8. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia lakini msifahamu, fulizeni kutazama lakini msione. Haleluya. Kijana na umisheni, usijaribu kulala. Ama masomo yote yapo kimpango mkakati. Jamani, amina. Kwa nini nasema yapo kimpango mkakati? Kwa sababu ndani ya miaka 13 ya moto wa mwisho tunahitaji tupate wamishonari wasiopungua 200 ambao watakuwa wanatumika kwenye mataifa mbalimbali. Punga mkono sasa, tumegeuka kwenye umisheni. Sawa, eh? Watu mia ngapi?
200.
Watu mia ngapi?
200.
Pastor Jelas, tuna watu wangapi? 10 tumefika. Tuko sema saba. Saba. Haya, nikwambie mwenye mahesabu. 200 toa 7. Vijana nyewe wenye mahesabu kule nyuma, 200 toa 7. 190 wanahitajika kuingia shambani. Mwambie mwenzako inawezekana ni wewe. Isaya nasikia sauti, nikasikia sauti. Ni mtume nani na ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Swala la umisheni si kwamba ninataka ama sitaki, sio kwamba ninapenda ama sipendi. Swala la umisheni ni kipaumbele cha kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Na nashukuru Mungu pia wazee wamekuwa wakinipa vipindi mbalimbali vya makongamano kutoka enzi za Askofu Masawe. Niwaambia juzi nilikuwa pale kwa Mnisi. Roho Mtakatifu alipeleka kwa Mhindi. Lo, kwa habari ya umisheni, kama nilivyokuambia wewe ni kijana mwenye nguvu. Tunategemea sana kwa ajili ya somo hili lituinulie vijana wengi Tanzania watakaoitika wito wa kuitika kwa wamishonari. Nilifikiri utaongeza amina. Nasema tena, shabaha ya somo hili ni kwamba upate elimu, ufahamu juu ya umuhimu wa elimu ya umisheni na uingie kazini kwa habari ya umisheni. Umisheni, nataka niseme kama kuna mama mmoja, mmemwona yule mama ambaye ametrend sana kwenye mitandao, yule mchungaji Kikoti kule Arusha, mmemwona aliyemkuta? Sasa nyinyi umetutesa leo, umetufunga huku na huku. Je, vipi nyie? Sio mkamtesa na mwinjilisti wangu hapa. Nisikilize, alikuta umati wa watu, nyinyi hapo wachache, wanataka kumchoma mwizi aliyeiba ni pikipiki, na tayari nyingine wameshaichoma moto. Sasa amebaki yeye, wameleta na mafuta. Hebu sema mafuta, petroli, wanasema tunakuchoma moto. Yule mama alikuwa anatoka kwenye chama nafikiri cha WWK, akasema hachomi moto mtu. Akasema na ninyi mnayesema mnachoma moto mna dhambi. Mama alikuwa yuko peke yake, mwanamke, na mwanamke mmoja ana adabu, na akasema ndo akashikilia tunachoma moto. Akamwambia wewe hujaenda Bajaji, akakodi bajaji katikati ya umati wa watu, alafu akamkamata yule mwizi akampeleka kituo cha polisi. Akaambia siungi mkono habari ya wizi, ila Biblia inayohubiri haijaruhusu tuchome watu moto.
Amen.
Akamuokoa yule kijana. Nafikiri yule kuna mbunge wetu wa Shigongo akasema huyu mama aende CRDB hapo Arusha atakutana na mshiko wake. Yaani kutetea mwingine asichome moto. Shigongo alimpa milioni 1. Na Wasamaria wakasema yule mama kanisa yake ilikuwa la makuti la maturubai. Wakasema huyu mama tutasimama naye kwa ajili ya kile kitendo cha ujasiri alichokionyesha kumuokoa kijana aliyekuwa achomwe moto. Nataka nikwambie, kama utasimama kwa ajili ya umisheni, Mungu hatanyamaza, hatanyamaza kwenye biashara yako, hatanyamaza kwenye ujana wako, atahakikisha anatembea na wewe. Kama wanadamu wana mzigo kwa ajili yako wewe. Akasema achomwe mtu na kwenda kuchomwa mtu.
Amen.
Nazungumza umuhimu wa umisheni. Unapoona nyumba ya jirani inawaka moto, tucheke. Jamani, nyumba ya jirani inawaka moto, sijui niende nikazime. Unakuta mtoto amedumbukia kwenye kisima. Siku moja mwanangu Daktari Daniel alidumbukia kwenye kisima. Sisi tuko ndani, mvua inanyesha. Kule tulikuwa tunakaa kule Manjapanda Makambi, tunachimba kama kule kwa Mzee Mweni kule, tunachimba hamna maji. Sasa tukachimba visima vikubwa, halafu mvua ikanyesha ikajaza maji mpaka juu. Dogo swali enda wapi? Akiwa bado mdogo dogo akadumbukia kwenye kisima. Unaelewa? Anarudi. Hai! Ni Mungu tu alimkamata malaika, alimtumia malaika akamchukua akamtupa pale. Anakosa, nilikuwa pale, wapi? Pale. Kalumwa chaka. Siku yake ya kufa ilikuwa haijafika, lakini amefia mle kwenye maji mwanangu wa kwanza. Tunapozungumza umisheni, ni swala la kila mtu kuona, kujifunga mkanda na kuchukua hatua kwa ajili ya umisheni. Ni mtume nani? Isa anasema nitume mimi, nitakwenda kwa ajili ya wengine. Vijana, pamoja na kufanya kazi kubwa kwenye maofisi yenu, jueni mmeitwa kwa ajili ya umisheni.
Amen.
Anasema kila atakayelitia jina la Bwana afanye nini?
Taokoka.
Ataokoka. Umisheni ni zaidi ya uinjilisti. Mimi ni mwinjilisti wa taifa kwa neema ya Mungu. Mwaka 2012 niliwekewa mikono pale Chimwaga kwa mwinjilisti wa taifa. Mwinjilisti ameenda kuhubiri Injili, akihubiri Injili sasa maana ya tofauti ya umisheni na uinjilisti. Anahubiri Injili, anaondoka zake, anamwachia pastor. Nilikuwa na mkutano mmoja mkubwa sana juzi nimemaliza pale kanisani kwangu. Alikuwa anahubiri chapa mbele nyota. Kahubiri yule baba watu. Akasema mimi siwezi nikahubiri kama paroko paroko, maana najua Yesu amenitoa wapi. Amepohubiri akaniachia mimi ni mchunge, ni wachunge waliookoka. Misheni anaenda mahali ambapo kwanza misheni ni yule ambaye tunatuma ili aende akafanye kazi mahali ambapo hapana tawi lolote, hapana kazi ya Mungu yote. Unaenda kung'oa visiki vya dini, unang'oa visiki vya mizimu, unang'oa visiki vya ukabila, alafu namtangaza Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya watu. Alafu watu wanakaa pale, wanampata mchungaji, anawachunga pale, maisha yanaanza kuendelea mahali pale. Swali punga mkono. Mimi na kwa neema nimeingia vijiji vingine vizito vizito ambapo hujaona kanisa hata la Roman Catholic, hata msikiti haupo. Kwa hiyo tunapoangalia somo la umisheni, jambo la kwanza tunaona umisheni ni nini? Umisheni ni kutumwa kwenda kuanzisha kazi ya Mungu mahali ambapo hapana umisheni, hapana kanisa la Mungu. Ni kuitika juu ya agizo kuu na kwenda kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa nani? Na usiniambie nimejifunza sana, bado, na ndio maana wengi hawajaitika.
Tutapiga kelele mpaka watu wa 200 wapatikane, wakafungue makanisa Kongo, wakafungue makanisa Rwanda, wakafungue makanisa Somalia, wakafungue makanisa South Africa na Saudi Arabia, tukafungue neema. Neema, nipungie mkono. Ni mtu anayeitika wito kwenda kuifanya kazi ya Mungu mahali ambapo hapana kanisa. Tuna mchungaji mmoja amefanya kazi na mimi muda kadhaa, anaitwa Pastor nani? Diego. Wakati amesikia Pastor Diego kutoka Mbeya pale Uyola. Yule baba nampenda, ameshakufa, lakini alikuwa anachoma, anajaza mafuta gari yake, anaenda kwenye vijiji ambavyo hakuna kanisa, anaenda na kwaya yake, anaenda kupiga injili, anajenga kanisa, kanisa linaendelea kuzaliwa. Wengi mnaiona Bagamoyo leo hapa imezaliwa Bagamoyo hapa. Tuulizeni tu kabla ya Bagamoyo haijawa hata na lami. Walikuwa mashehe akiweka koti lake hapo shehe, hii sio mashehe, wazee wa mtaa. Akiweka koti hapa Bagamoyo hakuna anayetoka hapo. Mpaka amchumu mke wake vizuri, amuage, alafu anasema haya, ondoa gari. Vinginevyo gari singeondoka Bagamoyo. Tunafungua kanisa pale Zinga. Zinga, binti moja tunashangaa nguo inaungua hapa, moto iko toka haijulikani mpaka huku kote kuna nguo inaungua, yeye aungui. Mbegani. Siku hizi Bagamoyo kumepambazuka, tumeona tamani kwenda kufanya utalii. Ingekuwa sio kipindi kile. Kilwa. Sasa umisheni wetu ni wapi? Ni Mafia. Kimbia na muda. Sema umisheni wetu ni Mafia. Askofu mkuu ametupa kazi ya kwenda kufanya umisheni Mafia. Ila umeenda Mafia mara ngapi? Mara mbili? Mara moja. Mimi nimeenda zaidi ya mara tatu. Hata wakati wa kimbunga cha Hidaya nilienda na katibu Mlelo. Wakati wa Jovi nilienda kuhubiri pale, na wakati mwingine nafahamu katika kisiwa cha Mafia tuna makanisa yasiyopungua 6. Alafu unakaa unasherehekea, unakula ubwabwa, rafiki yangu kweli tauni huku. Hebu niangalie kwanza wewe, hebu niangalie ule lala kule nyuma wewe. Mosha anatuambia, isikilize, anakuambia kuna wakati wachungaji 6 wanafanya zamuzamu ya kwenda kukaa kwa Mosha, hakuna chakula kwenye makanisa yao. Leo zamu ya mchungaji huyu, leo zamu ya mchungaji huyu. Na sasa kuna kanisa lingine linajengwa wapi? Ibondo, ambalo sasa limepauliwa, lenyewe limetengenezwa na msalaba hilo kanisa. Limetengenezwa kama bwalo. Maana ukiweka msalaba wanang'oa hilo kanisa, wanaondoa lote kila kitu. Sasa tumeelekezwa kufanya umisheni. Wewe niangalie. Umisheni. Silali. Tunaelekea Mafia. Jamani, amina. Tupate mzigo wa kwenda Mafia. Mkurugenzi wangu nakuruhusu, nenda na vijana waende Mafia hawa. Wapige makasia hawa waende Mafia. Hawa sema tukapime kiroho. Sio kiroho kukwenda huku dada mapepo ameshakuwa sugu. Huku dada mapepo yamekuwa sugu. Twende Mafia kule. Siku moja tulikuwa tunafanya tu misheni mzee pale cha Kimanzichana kwa Amos Mdoe. Tunafungua kanisa la Amos Mdoe pale nimesema na makamu askofu. Binti ya kumbe amejichanganya tumbia pambie Mungu yu mwema yu mwema. Ndani ya dakika 5 mdomo kaenda sha. Alitokea jamaa amevaa mairizi kuanzia hapa mpaka hapa. Kiroho cha kwako utakipima kwenye kule umisheni. Mhubiri Injili Ukerewe kwa wachawi wanasema tuwapeleka kina Swai kule kule wapi kule Pemba. Hata hiyo hamu ya kula kula kuanzia Januari mpaka Disemba itapotea katika jina la Yesu. Kuna jamaa mmoja alienda wadini Pemba kule. Wakamwambia, "Hai, umekuja, umejiandaa, umejiandaa, umejiandaa." Alikuwa wadini sio ati lakini usinukuu vibaya. Akaanza mkutano siku ya kwanza. Siku ya pili kesho akajikuta yuko Tanga. Alafu yuko juu ya mti. Juu ya nini? Hayo ndio Ndio maeneo ya mechi ngumu. Nenda kwa Msigwa Iringa mimi. Kwa Msigwa Iringa niko na timu ya Mwenge, nimetoka kule huko kwa Kanduru Tunduru. Alafu mkutano wa pili kwa ni kwa Msigwa. Watatu kwa nikahubiri kwa mchungaji yule na Ndusi Masembo. Nimehubiri siku ya kwanza Jumatano. Usiku nimeenda kulala. Wale wa hewa sio kwa na adabu. Wakawa wale watu wamenipa begi nani meza kama hiyo. Alafu nyoka watembee kwenye sakafu. Alitoka wapi? Akatembea kwenye sakafu. Kobra sio kajoka, ni hapa. Alafu akapanda juu ya meza, alafu akapanda juu ya nini? Ya begi. Mwanangu, nimeshakula chakula na watu wa Mwenge, nikangoja nikapumzike. Nimekaa ngoja nichukue simu nimpigie msichana wangu, we. Bonge la joka. Utakimbia mkutano au utaendelea? Ya vijana nyinyi, kama kuna baraka zimejificha ziko kwenye umisheni. Kuna aina mbili za umisheni. Hebu sema za umisheni. Ule umisheni wa ndani na umisheni wa nje. Ndio tunataka watu zaidi ya 100 ngapi? Wao 200. Hapa umisheni wa ndani kuna maeneo bado hajafikiwa. Mwaka jana nilihubiri Lushoto, wapi Lushoto? Korogwe. Ni kijiji cha ndani cha ndani cha ndani cha ndani cha ndani cha ndani mno. Nilikuwa na mzee mmoja anaitwa Mzee Kiamba. Wangapi wanafahamu Mzee Kiamba? Yule kwa mwangazi wetu wa zamani. Aliandaa yule baba mkutano. Na wengine hapa mna hela hapa. Hebu sema mimi na hela. Lakini ubinafsi tatizo. Sema uchoyo, sema ubinafsi. Mna uwezo wa kuandaa mikutano ninyi mkapeleka vijijini kwenu ninyi hapo. Mkahubiria wale makabila yenu na wakasikia Injili. Mpulike. Mmesikia? Tunapozungumza umisheni wa ndani ni wa kwenda Mafia, Jibondo huko, Ukerewe huko, Tanga kwa Wadigo, Pemba, Kibiti, makamu mwenyekiti Ikwiriri. Nimefika Tandahimba. Tandahimba hiyo Tanga, hiyo Tandahimba. Nimefika Lindi huko ndani ndani, Tandahimba. Kule wale jamaa wanaitwa Elishababu wanapita tu usiku, wanatembea tu, wala wanakosana wanataka afu wanaondoka zao wanaenda. Kwa tusijifariji kusema Tanzania imefikiwa, Tanzania haijafikiwa bado. Soma makamu mwenyekiti kitabu kile cha Mathayo sura ya 28, soma kwa haraka mstari wa 20.
Mathayo sura ya 28 mstari wa 20, maandiko yanasema na kuwafundisha kuyashika yote.
Anzia 19.
19 anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Umisheni unamtaka nizungumze hapa. Umisheni unataka twende kwa kila kiumbe. Tukubaliane. Kuna kijiji ambacho hatujawahi kusikia soda nani kitu kinaitwa soda Coca-Cola. Kuna kijiji ambacho hatujawahi kusikia soda Pepsi. Kipo? Unafikiri wamejisikia hizo? Wamefanya jitihada ya kuhamasisha. Nimekutia moyo hata unayesinzia kwenye biashara yako usisinzie. Jenga tabia kuhamasisha, utapata wateja. Sisi ni wapiga debe wa Yesu. Tukapiga debe la Yesu. Watu hawajajaa kwenye gari la Yesu. Watu wakaokolewa katika jina la Yesu. Makundi yanayopaswa kufanya umisheni. Namba 1, andika. Kila aliyeokoka, andika, wewe ni missionary. Narudia tena. Kila Aliyeokoka wewe ni missionary. Nalinda muda wangu nisile muda wa mhubiri mwingine. Usijifariji, mimi sio mama mchungaji, mimi sio mchungaji, mimi sio mwinjilisti, wewe ni mtume. Hey, binti yangu ana upako wa kuomba huyo. Nisikilize. Kila aliyeokoka, hata wewe kule nilijificha kule, punga mkono kushoto kwangu. Hey, kule. Unaona hapo mbali kabisa. Mwambie apunge mkono huyu mwenye shati, hey, huyu huyo ageuke. Narudisha, narudisha, narudisha. Tumeitwa kufanya utume. Bwana Yesu apewe sifa. Kundi la pili linaloitwa kufanya utume, kila idara. Ukitaka nikwambie, uinjilisti sio kila idara inafanya uinjilisti, lakini utume unapaswa kufanya na kila idara. Kwa nini? Kwa sababu uinjilisti ni zaidi ya idara ya umisheni. No, umisheni ni zaidi ya idara ya umisheni. Yaani yenyewe ni zaidi. Ukizungumza wanawake lazima waseme umisheni. Ukizungumza vijana, mna mchango unaitwa nini ule? Harakisha hata utoaji wale kule. Mzee mbona toa ule harakisha nuru wewe? Sasa si ndio utume wenyewe? Sasa wewe kijana, hebu simama rafiki yangu, upendeze na tai, hebu simama basi. Simama. Kanisa gani umetokea? Kwa apostle. Si ndio apostle Shayo huyo sasa. Yule mwenzako mtume yule. Alikuwa mwenyekiti wangu wa taifa kwa CS mimi Kinondoni. Shayo. Alikuwa ananituma, Kangalawe, nenda, nenda fanya fanya fanya. Unanielewa? Sasa mtu kama huyo harakisha nuru unamwambia atoe buku hiyo kweli. Huyu si unamdhalilisha huyu. Eti makamu ya mkurugenzi. Huyo anapaswa kutoa buku kwenye harakisha nuru. Kuanzia ngapi? Mkadirie.
15.
Tena umemuonea huruma. Kuna fika kienda saluni hizo nywele anatengeneza shilingi ngapi? Alivyo una muonekano huo unafikiri kwenye harakisha nuru tumpangie ngapi? Yes. Wapendwa, kama kuna mali panalipa ni kwenye umisheni. Na mimi nawatia moyo, changamkieni umisheni. Toeni kwa ajili ya umisheni. Umisheni.
Inua mikono yako juu. Wewe ni kiungo cha thamani sana. Yohana 4.